حمدا لك يا ربنا. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. صدق الله العلي العظيم. وكل عام وأنتم بألف خير. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawapongezeni nyote na kuupongeza umma wa Kiislamu kote duniani kwa zawadi ya siku hii ya leo tuliopewa na Mungu, siku ya Eidul Fitr al-Mubarak, siku ya furaha, tabasamu, siku ya familia, siku ya jirani, siku ya jamaa kwa ujumla, siku ambayo ni haramu kufunga kwa sababu ni siku ya furaha. Na wapongezeni sana kwa kufikiwa na siku kama hii ya leo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifanye siamu zetu na visimamo vyetu vya usiku na dua zetu na vile kuhuisha vile vile layali al-qadri, vyote Mungu avifanye ni makubula insha Allah. Kama ambavyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe tena siku tukufu kama hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani na hatimaye Eidul Fitri al-Mubaraka. Kama ambavyo vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu awarehemu ndugu zetu wote ambao katika Eidul Fitri al-Mubaraka iliyopita tulikuwa nao katika majlisi kama hii ya leo, lakini leo hii hatunao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wote. Ndugu zangu, safari ya maendeleo yetu sisi kama jamii ni safari ndefu. Ni safari ambayo mwisho wake ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotutoa katika dunia hii. Haikomi, kuanzia safari ya mtu mmoja mmoja na safari ya jamii kwa ujumla. Tumezungumza mara nyingi kwamba maendeleo makubwa ambayo yanapiganiwa na dini ni maendeleo ya kiroho, maendeleo ya mtu mmoja mmoja kabla ya maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii ni matokeo ya maendeleo ya kila mmoja katika sisi, kuhakikisha kwamba ameendelea kiroho. Ramadhani na funga ni mazoezi ya kiroho, ni mazoezi ya kumjenga mtu awe na nguvu za kiroho, awe na utashi wa kusema hapana kwa sheitani.
Na sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia funga zetu atuongezee uwezo wa kusema hapana kwa sheitani. Tupande daraja, daraja kiutu. Lengo la ibada kama funga ni kumwendeleza binadamu kiutu, aendelee kuwa binadamu zaidi, abadilike, awe mpole zaidi, aache ghadhabu, aache hasira, ajimiliki. Haya ni malengo katika malengo ya Ramadhani. Certificate hii lazima sote tuipate sisi, na kipimo ni kwamba baada ya Ramadhani hii tabia zako zitabadilika, utapiga hatua katika maendeleo ya kiroho, utakuwa umemsogelea Mungu hatua kadhaa. Hili ndio lengo la sisi kuambiwa tufunge. Waislamu, katika maisha yetu Ramadhani imekuwa ni ada, imekuwa ni tukio la kawaida kabisa. Ramadhani imekuwa ni likizo ya masia, imekuwa ni likizo ya maovu. Likizo inapokwisha mtu anarejea katika hali yake ya kawaida. Tusiifanye Ramadhani ni kitu cha kawaida. Lazima ikunyanyue daraja, lazima ubadilike kidogo. Kama ambavyo unapoitwa Alhaji, umetoka hija, matarajio yetu ni kukuona unafanana kidogo na hija, umemsogelea Mungu zaidi. Vile vile katika Ramadhani tunatakiwa tuwe katika hali hiyo. Mwenyezi Mungu ametufunza kwamba dunia hii lau kama watu hawazuiani maovu, hawazuiani machafu, hawaambizani, basi dunia ingeharibika. Kwa hiyo lazima watu waambizane, lazima tuzihusie nafsi zetu, na Uislamu umetufundisha usikum wa nafsi bitaqwallah, kwamba kuanzia mzungumzaji ajihusie yeye mwenyewe, lakini awahusie waliokuwa mbele yake. Na kubwa katika mambo ambayo ni muhimu sana, ukiona jamii ambayo hakuna kuamrisha mema na kukataza maovu, ujue jamii hii inaelekea kufa, ni mayit. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ala Muhammad, mtaamrisha mema na mtakataza maovu, wa illa, kama hamtofanya hivyo, basi mtatawalishwa mtu muovu ambaye kisha mtaomba dua zenu hazitoitikiwa. Matokeo ya jamii ambayo haina wazee wanaweza kusema no, hapana, haina wazee wa kukemea, haina viongozi wa kukemea, haina mashehe wa kukemea, ni mayit, imekufa. Matokeo yake ni kungojea sasa asimame dhalim awaongoze. Kisha Mungu anasema kupitia Mtume, wakati huo mtaomba dua zenu hazitojibiwa, kwa sababu hamkuamrisha mema na kukataza maovu. Jamii inapoingiliwa na fitna, mnaweza mkadhani kwamba mna makundi mawili, kumbe kawaida ya fitna katika jamii kuna makundi matatu. Kuna kundi A na kuna kundi B na kuna kundi ambalo liko katikati baina ya A na B. Na hivyo ndio mujtama wa Madina ulivyokuwa. Na mahala popote penye fitna hutokea kundi la tatu ambalo liko katikati, na waliyadhu billah linaweza kuwa kubwa kuliko makundi yote. Lenyewe liko kulia na kushoto, na linatumia fursa ya mpasuko wa kijamii kunufaika maslahi binafsi. Qur'ani inasema hawa watu wakiambiwa waende vitani na Mtume, wanasema hali zao si nzuri, wanatoa nyudhuru. Wakiambiwa na makafiri tuwe pamoja, vile vile wanaonyesha tuko baina baina. Lakini Qur'ani inasema pindi Waislamu wakishinda wanasema alam nakun ma'akum, sisi hatukuwa na nyinyi, kwani tulikuwa pamoja sisi? Sisi tuko pamoja, tumepambana pamoja. Sasa jamii ikiwa katika mazingira kama haya, ni mpasuko mbaya ambao unaweza kuleta fitna na kufa kwa jamii. Mwenyezi Mungu anasema laula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'dhin, lau kama si Mungu kuwa anawazuia watu baadhi yao kwa watu kwa wao, anawakinga watu baadhi yao kwa baadhi, Lau kama si hivyo Mwenyezi Mungu anafanya, lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu, basi nyumba za watawa zile wa Kinasara zingevunjwa, makanisa yangevunjwa, masinagogi ya Mayahudi yangevunjwa, wa masajidu, na misikiti pia ingevunjwa. Ulamai wanatufundisha kwamba hii ni katika kuonyesha kwamba lazima tuheshimu nyumba za ibada na kwamba Mungu anazilinda, kwa sababu sinagogi panatajwa Mungu hata kama kuna ikhtilafu katika aqida, kuna kasoro katika aqida, lakini sio sawa sawa na klabu. Panatajwa Mungu. Nyumba za watawa Mungu anatajwa, makanisani Mungu anatajwa. Lau kama si Mungu kukinga watu baadhi yao kwa baadhi, basi nyumba za ibada za Manaswara, Mayahudi na Waislamu zote zingevunjwa. Sheikh Sha'rawi na Ayatullah al-Mudarrisi wanaonesha kwamba hii ni kuonyesha heshima ya nyumba za ibada na kwamba anayetajwa kule ni Mungu. Ukimuita Allah ni Mungu, ukimuita Mungu ni Mungu, ukimuita kipare kwa jina lao ni Mungu. Vovote utakavyomuita kwa jina la kabila lako na lugha yako, atabaki kwamba ni yule khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, yule aliyeumba kila kitu. Kwa hivyo huyu anatajwa hata kama anaabudiwa kimakosa, lakini ni nyumba ambazo anatajwa. Sasa zingevunjwa. Na aya nyingine inasema laula dafu Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard, lau kama sio Mungu kuwakinga watu baadhi yao kwa baadhi, basi ardhi ingeharibika, duniani pangechafuka. Kwa hivyo kumbe makanisa ya kweli, masinagogi, nyumba za watawa na misikiti, kazi yake kubwa ni kuondosha ufisadi, kujenga jamii. Na uvunjaji wa misikiti ya Mwenyezi Mungu sio kuchukua nyundo na kuvunja tu. Hapana. Kuvunja nyumba za Mwenyezi Mungu ni kuhakikisha ibada ya Mwenyezi Mungu haifanyiki vilivyo. Kuhamasisha watu wasiende katika nyumba za Mwenyezi Mungu ni kuvunja nyumba ya Mungu. Mtu anayeamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salat wa ata zakat. Wanaoamirisha na kujenga nyumba za Mungu ni wale walioamini, wakamwamini Mwenyezi Mungu, wakaamini siku ya mwisho, wakasimamisha swala, wakatoa zaka. Kwa hivyo kuja msikitini ukafanya ibada, unaamirisha, unajenga nyumba ya Mungu. Na kama watu hawaji msikitini kufanya ibada, kusikiliza mawaidha, kusikiliza majalisi, kusoma Qur'ani, kuhuisha, kufanya dua, basi wanaua na kuvunja msikiti. Kwa hivyo kujenga msikiti ni kuhakikisha tunakuwa ndani ya msikiti, kwa sababu ni nyumba ambayo panakemewa ufisadi, la fasadatil ard. Kwa hivyo tusikubali namna yoyote ya kuvunja nyumba za ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikubali ushawishi wowote wa kuvunja nyumba za Mwenyezi Mungu. Sisi kama Waislamu, hasa wafuasi wa Ahlul Bait, tuna majukumu mengi ambayo yanatukabili katika safari yetu ya maendeleo ya kiroho kabla ya mengine. Na lazima tuwe tunaambizana, kama mimbari ya Mtume haisemi, ni mimbari ipi itasema baada ya hiyo? Mtume alikuwa akiona jambo analikemea na anawauliza masahaba, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Wanasema ballaghta, umefikisha. Kisha Mtume anasema Allahumma shhad anni qad ballaghtu, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba mimi nimefikisha. Suali, hivi katika jamii yetu hatuna bado watu waliobaki walevi? Hatuna watu katika jamii yetu ambao bado walevi? Hatuna watu katika jamii yetu ambao bado wanavuta bangi? Hivi sisi hatuna watu katika jamii yetu ambayo bado wanakula mirungi? Hatuna wakina mama na dada zetu katika jamii yetu ambayo bado wanatembea vichwa wazi? Hatuna na hatuna, tuna watu bado ambao tuna majukumu makubwa sisi. Yale ya kujiita tu ni wafuasi wa Ahlul Bait, nyumba zetu zikoje?
Familia zetu zikoje? Watoto wetu wakoje? Tuko sawa sawa? Vijana wetu ambao hawajaoa wakoje hali yao? Mabinti zetu ambao hawajaolewa hali yao ikoje? Safari yetu ni ndefu sana katika kujenga jamii, kuhakikisha kwamba jamii ya Kiahlul Bait haina walevi, haina wavuta bangi, haina wazinifu, haina wenye kutembea vichwa wazi katika wanawake. Ni jamii ya kupigiwa mfano. Na mashekhe wana kazi kubwa, ndugu zangu. Msioni misikiti inajaa, haijai kwa sababu tu watu wameamua kuja. Ni kwa sababu kuna watu ambao hawalali masaa ya kutosha, kuna watu wanaokwenda vijijini, kuna watu wanaohamasisha kuelimisha watu. Watu hawa mnatakiwa muwaombee, muwaunge mkono, muwashike mkono, ili safari hii ya kuendeleza gurudumu la Ahlul Bait na Mtume sallallahu alaihi wasallam liweze kufikia mahali pazuri. Muhammad. Ndugu zangu, ukisimama hapa ukaswalisha, binafsi mimi binafsi siko tayari kuswalisha. Na katika madhhabi ya Ahlul Bait hakuna historia ya kupigania kibla, kwa sababu wanafahamu kusalisha ni dhima. Kwanza sala yako iwe sahihi, alafu wale wote unaowaendesha hilo ni basi huko nyuma, na wao swala zao ziwe sahihi kwa sababu ya swala yako. Ndugu zangu, uko tayari kubeba dhima hiyo? Ni jambo dogo hilo? Ya kwako iwe sahihi, alafu ya watu leo hii tunaowaona hapa ni mia ngapi? Mamia ya watu waliohudhuria leo hii, swala zao ziwe sahihi kwa mujibu wa sala yako. Hilo ni jambo la kupigania hilo. Ni mahali pa kupaogopa sana hapo unapobeba dhima kama hiyo. Anayesogea mbele amejitolea, tumuombee Mungu. Ndipo utakapoona katika madhhabi ya Ahlul Bait watu husukumana, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Lakini kwingine mtu huwahi mapema yeye mwenyewe, akanyakua kofia kwa mwenzake akaweka kichwani akanani. Lakini huku kwetu watu wanasukumana, nenda wewe, nenda wewe, hapana, nenda wewe, kwa sababu si mahala pa rahisi pale, ni mahala pazito. Tukishakuwa wafuasi wa Ahlul Bait, sisi ni watu tofauti, lazima tufanane na nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi sio maasumin, lakini tujitahidi kumwandama Imamu Ali. Ndio nikasema katika darasa zetu za Ramadhani, usio mwepesi kutukana, hata kama ni kutukana wale ambao katika historia ya Kiislamu walifanya mambo ambayo si ya kuridhisha. Tizama kwanza wewe mwenyewe ni msafi kiasi gani, kwa sababu safari yetu ya kutujenga sisi kinafsi ni ndefu. Bado tuna mtihani na familia zetu, ndugu zangu. Wangapi wanapitwa na salati subhi? Tunakuja kuswali rakaa 100 katika Lailatul Qadr wakati tunadaiwa nyingine. Ilikuwa inapaswa uswali qadhaa zako zote uzimalize. Naam, wangapi ambao hawezi kuswali mwaka mzima salati subhi akafululiza akaipata salati subhi? Tukisema watu wanyooshe mkono hapa, wangapi watanyoosha? Hiyo ndo hali yetu, salati subhi zinatupita. Na ukiwa ni mla mirungi unalala kabla ya salati alfajiri, japo ulikesha, umeshindwa kukesha kwa tasbihi. Na mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu, naamini wengi katika sisi tumepitia katika safari ya mirungi. Mirungi hata isipokuwa na fatwa ya wazi inatosha tu kupoteza pesa na kukaa usiku kucha bila shughuli, kisha asubuhi ukaamka dhuhuri. Hiyo inatosha tu kwamba ni katika kupoteza muda, jambo ambalo halifai katika Uislamu. Unakutana na mtu saa 7, saa 8, saa 9 unasalimiana naye, macho yamevimba, ametoka usingizini kwa sababu alikesha. Alikesha kwenye tasbihi. Tasbihi hiyo alikuwa akichambua, akichambua mpaka alfajiri inafika, anafanya tasbihi. Hivi ndivyo ambavyo tunahitajia shafaa ya Bibi Fatima, kwamba kesho tutaamka sisi kwamba hatukuwa tukiswali salatu layl, lakini tulikesha, kisha tukajiita ni wafuasi wa Ahlul Bait. Ndugu zangu, haya tunayasema kama maskhara, lakini tunatakiwa tuwe mfano katika jamii, tuonekane wafuasi wa Ahlul Bait na tuwakumbatie viongozi wetu, tuwe karibu, tuwe wamoja. Sisi ndio tunaozikana ndugu zangu, sisi ndio ambayo akiondoka mmoja wetu tutaambiwa pole huko mtaani.
Kwa nini itokee mahala atoroke mmoja haonekani miaka 20, akiibuka tu atie fitna na watu wawe wepesi, kisha watu hawaambizani, kisha wazee hawasemi, watu hawakemei chochote kile? Hii ni jamii mayit, ni jamii mayit. Ndugu zangu, kuwa shekhe si jambo mamnui kwa mtu, wala si jambo lililoandikiwa watu fulani tu. Ni mlango uko wazi. Yoyote anayetaka kuwa shekhe haruhusiwi na mimi, ameruhusiwa na dini, aingie huko kisha aje atuelimishe. Hii milango iko wazi. Hata akiwa ni mtu mzima ana fursa bado ya kusoma, awe shekhe, kisha aje atuswalishe. Tutaswali wote na tutamkumbatia kama kiongozi wetu, sio mamnui. Bado vijana wetu wapo, tuwapeleke wakasome, haikatazwi tena, tutawapendelea waingie wasome ili watuongoze, si jambo linalokatazwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna kufa. Wengi katika sisi tulikuwa nao hapa, tumezozana, tumepatana, marafiki. Leo hii tunawarehemu ndugu zangu, na sisi tuko njiani. Hili litupe fursa ya kumwogopa Mungu, tutunze vinywa vyetu ili tukiondoka hapa tupate husnul khatima. Mimbar ya Ahlul Bait ni mimbar huru, labda watu wengine hawafahamu. Taasisi hii ya mimbar ya Ahlul Bait historia yake ni huru. Unapoijaribu ukadhani kwamba inafanana na mimbari nyingine, umekosea, kwa sababu mimbari ya Ahlul Bait haikuwahi kupelekwa na serikali katika historia, lakini mimbari nyingine zilipelekwa, zikatengenezwa, zikafinyangwa, zikaandikiwa khutba. Mimbari ya Imam Huseini ndiyo ambayo imekuwa ikiongoza serikali, haiingiliwi. Hii taasisi ni nzito sana, na ndiyo historia ya Ahlul Bait hiyo. Jamii yetu ya Arusha, na mimi ni mzaliwa wa Arusha, imefikia mahala shekhe anaweza kutukanwa barabarani, asitetewe na mtu, asitetewe na mtu. Ndugu zangu, hii ni laana, ni laana kubwa. Ikifikia kiongozi anayesema maneno ya Mungu, anayesomesha watu elimu ya Mungu, atatukanwa barabarani na watu wakaona kawaida. Wakina mama wapo, vijana, wazee wapo, vijana wakamtukana, wazee wasikemee. Hii ni balaa kubwa sana ndugu zangu. Kisha namalizia, mnaweza mkalaani sana kuona Waafrika weusi Waafrika wale wa Black Americans, wa Marekani weusi wanaonewa kule Uingereza, ukienda vile vile unaona wanaonewa, na wewe ukalaani sana ubaguzi. Ndugu zangu, sisi tunaishi ubaguzi, ubaguzi wa hali ya juu, na nimewahi kusema na nitasema hapa, hakuna ubaguzi katika Uislamu ndugu zangu. Sisi hatuna mtu wa kuja na mtu ambaye ni alwatan. Hii si madhhabu ya Kiislamu, si mwenendo wa Kiislamu. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuja hapa Arusha. Watu wote wamekuja, tofauti ni kwamba kuna walotangulia na walochelewa tu. Miaka 100 iliyopita nani alikuwepo hapa? Miaka 200 iliyopita nani alikuwepo hapa? Hapakuwa na mtu, ni pori tu, wote wamekuja. Tofauti ni kuchelewa na kuwahi tu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina alikuwa mtu wa kuja tu. Alikuwa hafai. Na hii ndiyo sunna ya Saqifa, kwamba watu waliowaambia nyie watu wa Maka hamwezi kutuongoza, sisi tumewapokeeni nyie watu wa kuja. Hiyo sio sunna ya Kiislamu. Na mimbari lazima iseme, mimbari ya Ahlul Bait lazima ikemee. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Muhammad. Ndugu zangu, ni sunna katika salati al-Eid kama mlivyomsikia imamu kusoma katika rakaa ya kwanza baada ya alhamdi kusoma suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la.
Na ni sunna katika rakaa ya pili kusoma suratu Shamsi wa Shamsi wa Duhaha. Katika sura zote hizi mbili kuna maneno yanayofanana. Kwanza kuna qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, na kule katika suratu Shamsi kuna qad aflaha man zakkaha. Hizi sura zinazungumza kuhusu tazkiyatun nafsi, kuitakasa nafsi, kutoa zaka ya nafsi kwa lugha nyingine. Zakkaha tazakka minazakati, wazakati bimaana numuwu, kukua, kukua na kutakasa. Nafsi lazima ikue, ipite katika marahili mpaka iwe alkamila, na lazima iwe safi. Hapa kuhimizwa kimakosa, pamehimizwa kwa sababu ni muhimu. Mtu katika salati al-Eid ametoka katika ibada ya hija, ametoka katika ibada ya funga, ajue kwamba qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka. Huyu kafaulu, anaitakasa nafsi. Ndugu zangu, tusitafute maadui wa mbali. Adui tunaye, tunatembea naye kila siku. Adui yangu mimi ni nafsi yangu, adui yako wa kwanza wewe ni nafsi yako. Hawa ndio maadui wakubwa tunaotembea nao. Tukianza kupambana nao, adui wa nje hana maana. Kila mmoja aielekee nafsi yake, ahakikishe kwamba anapambana na nafsi inayomwamrisha maovu, aitakase, asinukuu habari ambazo hazina uhakika, asiwe mwepesi wa kusema. Waqulu linnasi husna, aseme maneno mazuri kuambia watu wote, hata kama si Waislamu. Haya ndio maagizo ya Qur'ani, ndio maagizo ya aya za Qur'an tulizozisoma, ndio maagizo ya sura tunazoambiwa tuzisome. Zaka, zaka ya nafsi kabla ya zaka nyingine. Lakini kuna zaka ya mwili, na katika hadithi zilizopokelewa na kutoka kwa Mtume na Ahlul Bait ni kwamba saumu ni zakatul abdani, miili yetu. Tumekula haramu, tumekunywa haramu, tumetengeneza nyama katika miili yetu kutokana na haramu. Ndugu zangu, tunajaribu kupunguza kilo zetu kwa kufunga, kufanya zaka ya mwili. Huu mwili wako huu una mkusanyiko wa nyama ambazo nyingine zimetengenezwa na halali na nyingine na haramu. Katika hadithi, kufunga ni zaka ya mwili. Na ndio hapo utakapoelewa kwamba haifai wewe umalize Ramadhani una kitambi na haukuwa na kitambi kabla Ramadhani. Kisa unakula sana katika Ramadhani, utakuwa hujafahamu hikma ya Ramadhani. Lazima kilo ipungue kidogo. Ndio maana ya kufunga. Kufunga sio kuvumilia na njaa ili uje ule sana. Sio maana ya kufunga. Unatakasa mwili wako na haramu zote, kisha unajenga afya na kinga zaidi. Mwili unakuwa na kinga zaidi. Lakini sio zaka ya mwili tu na zaka ya nafsi tu, zaka ya mali vile vile. Ndiyo maana leo hii lazima tutoe zakatul fitri. Na wengi katika sisi hapa tunapaswa kutoa zaka ya fitri. Masharti ya zaka ya fitri yanatuhusu wengi katika sisi. Ukishakuwa tuna chakula cha ziada tu kwa leo, kitoe kwa ajili ya zakatul fitri, ikutakase katika mali yako. Hili ni muhimu sana. Umeoa hujaoa, nkijana, katoe. Na likulli shay'in zakat, kila kitu. Mtume anasema kila kitu kina zaka yake. Ilmu zaka yake ni kuitoa, mali zaka yake ni kutoa, hivyo tunavyotoa. Niliwahi kusema katika mimbari hii, narudia, kwamba utakuwa umefanya dhambi kubwa sana sana ikiwa utaamini kwamba hufai kutoa zaka, kisha leo hii jioni ukanunua mirungi, ukakesha, ukala mirungi, lakini unasema zaka, mimi sipaswi kutoa zaka. Sheria haikutambui katika hali hiyo. Ndugu zangu, naamini kwamba kuna watu leo hii lazima wale mirungi. Huu ni ukweli. Tena wamejipanga kwa nguvu zote na ni wafuasi wa Ahlul Bait. Hii ni israfu ya hali ya juu. Mfuasi wa Ahlul Bait Anatakiwa awe mfano katika jamii, afanye hijra. Hijra sio ya madhhabu tu, hijra ya maasia na maovu katika jamii. Kwa hiyo tunapaswa kutoa zaka, sio lazima umletee shekhe. Kwa wafuasi wa Ahlul Bait, hamjawahi kuona shekhe anasema leteni zaka zenu, leteni sana. Mkileta tutazifikisha kwa wanaohusika, msipoleta fikisheni kwa wanaohusika. Ukimletea shekhe umempa dhima tu kubwa kwamba yeye sasa atafute, anafaa hafai, nimpe. Ndio kazi utakayompa. Kwa hivyo leteni kwa anayetaka, asiyetaka kuleta afikishe tu, kwa sababu ni suala baina ya yeye na nani? Na Mungu wake. Lakini ndugu zangu, kila mmoja hapo alitakiwa tangu jana awe ametenga zakatul fitr tangu mwandamo wa mwezi, aitoe mapema kabisa, aikabidhi. Kama atachelewa, lakini kwa sharti awe ameitenga. Tutoe zakatul fitri tukifahamu kabisa kwamba ni sehemu katika ibada, nayo itasindikiza funga zetu kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.